CCM oye! Mimi kwa jina ni Karimu Amiri. Ndugu wananchi, yani ni kizungumkuti tukiambiwa kwamba eti sehemu hii eti ni hifadhi. Wakati wa utawala ulipofikia utawala wa rais wetu John Magufuli, ni kwamba sehemu hii baada ya kuonekana watu wamekuwa ni wengi, ikapewa kitongoji. Baada ya kupewa kitongoji sehemu hii, tulikaa hapa, nafikiri ile ilikuwa 2015. Baada ilipofikia 2015 katikati hapo, hatujakaa sawa bado maendeleo ya kitongoji, tunashangaa wanatumwa watu maaskari. Askari anakuja na kuambia kwamba bwana, sehemu hii unayokaa ni hifadhi, inatakiwa uondoke. Na wakati tuliingia hapa kupitia mlango wa kijiji cha Kitumbi, mtu unapewa shamba kihalali na unapewa karatasi, unaambiwa kwamba hii ni miliki yako ambayo itakuwa ni kumbukumbu yako ya shamba lako. Lakini baadaye ni kwamba watu hao hao viongozi wa Kitumbi wanatuma maaskari. Askari akuja anakwambia bwana, hapa uondoke. Lakini tukaona kwamba kama ni kweli basi kiongozi atakuja atanieleza, kwa sababu huyu ni askari tu anafaa kutumwa. Ilivyorudia mara ya pili, ibidi wananchi walitoka hapa wakapeleka malalamishi. Malalamishi yalivyoenda kule, kwa kweli haikufuatiliwa. Ikawa watu kila ikipita msimu mmoja tayari wale watu wanakuja tena, bwana, hapo muondoke, hii ni hifadhi. Watu wanaendelea kulima, wanaendelea kujenga makazi ya kudumu. Unaona? Kwa hiyo mpaka sasa hivi inafikia sasa hivi, mkutano uliopita juzi, waliokwenda kule wanakuambia hata kunyosha kidole, mtu anaambiwa usinyoshe kidole wewe mtu wa Lugala, ambao ni masikitiko makubwa. Kwa hiyo hii haikubaliki ndugu wananchi, hii ni uvunjaji wa sheria ya katiba yetu na ni ukiukwaji wa haki za binadamu. Hili kwa kweli katika umoja wetu tuzidi kupambana nalo. Asante.
Naitwa Moshi Chimwaga Mlingula, kabila langu ni Mgogo, kwa mamangu kwa babangu Masai original. Napenda kumuunga sana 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 Zaina Utondo kwa kitendo alichokiongea, ni haki na ni kweli. Napenda na nishukuru kwanza, yale yote aliyoongea ni makini. Sisi tupo hapa mbele za wakuu wetu, lakini hapa tulipo sisi tunanyanyasika. Imekuwa ni sisi ni kama mtego wa kunyanyaswa. Wamekuja na mabunduki, wamekuja na nini, mpaka sasa hivi tunahangaika tukapate wapi haki. Hata cheti cha kupiga kura hapa tulipo hatuna. Wengi wao wameenda huko Kitumbi, wengine tumefanya kudandia hata kutembea kwa miguu mpaka kwa Msisi, na kutoka hapa mpaka Kitumbi ni karibuni kilomita 35, na kutoka hapa na kwa Msisi ni kilomita kama 5 hivi. Inabidi mende nikapata nini kitambulisho, kutokana na nini uongozi si ujui ulipo. Na pia hapo hapo tunanyanyasika. Tunanyanyasika sana ikiwa sisi wanawake unapata mimba, unajizalia nano porini. Mungu akujalie uzalie porini. Je, kama unatafuta kupata presheni utafanyaje? Ndio unakufa na mtoto atakufa tumboni na mama mtu atakufa. Tunaomba swala kama hili hapa. Magufuli tusaidie na uongozi wote tusaidie baba. Tuko mbele zako tunalia. Ili utusaidie ukweli na uwazi, kwa sababu sisi mwanzo mwisho haya mashamba hatujaingia kuwa sisi ni wezi. Tumetoka Dodoma tumekuja kupata mashamba hapa. Sisi ni Watanzania original, wametuuzia mashamba kiuhakika na pesa zetu tumetoa. Sasa hivi wanatugeuzia kibao, sisi imekuwa ni chambo kama samaki. Tunaomba kilio chetu watusikilize, tuko tayari na lolote mkuu, tunapata haki yako. Wewe ndio baba ndio mama, umetuzaa wewe na unatulea wewe. Tuna asanteni ndugu zanguni na wamama wote, tunaomba tuwe pamoja.
Asante sana mama.
Lusinde, kabila ni Mgogo. Ndugu zangu, nadhani hiki kilio toka muda mrefu tunacho, na katika kukutana katika haya maeneo, si ndio? Ni muda mrefu sana. Ndugu zangu, kilio chetu kusema ukweli ni yale manyanyaso kwa jinsi tunavyoendeshwa na uongozi wetu wa Kitumbi, sawa.
Sisi muda mrefu kusema kweli ni zaidi ya miaka sasa 10 na ngapi? 12 tunaishi kama mateka wa kisiasa. Kusema kweli mimi sina hakika sana kama serikali yetu inatujua. Kwani kusema ukweli kila ikifika inakuwa ule msimu wa kuandikisha makadi kwa mfano ya upiga kura, tunapewa yale maganda tu ya chama, unaona? Wengi walishatumia yale maganda ni sasa kama karata, unaona bwana. Lakini hapa hili kundi lote mnaloliona sina hakika kama kuna watu zaidi ya 20 ambao wana uhakika wa kuweza kupiga kura. Hivyo ndugu zangu, hili eneo tunaweza tukasema ya kwamba lilishafanywa ni kama shamba la bibi na wengi wamelichukulia kama ni sehemu ya mavuno. Juzi bila shaka katibu utakubaliana nami, tumeenda wote pale Kitumbi, si ndio? Kila tulilokuwa tunataka kuongea pale tuliambia kwamba hilo litabaki katika mambo mengineyo, na tukahakikishia kwamba mkitaka haya tutaongea, ina kwamba hata ifike saa 5 usiku, kwa maana sisi la kwetu ina kwamba mada hiyo ina kwamba inaendana vile vikao vya wapi, vya kwenye vijiwe vya kahawa. Labda mama yangu Mama Utondo ningependa kumsahihisha ule mwaka aliotamka, kusema kweli inawezekana labda atakuwa kasahau. Mimi hapa naingia ni mwaka 2008 na miaka mingapi? Miaka 12. Na wakati naingia hapa tayari nimekuta kuna nyumba za watu. Mzee Mpale babangu pale ninayo, tuliingia maelimu. Tulikosa mashamba, tukaelekezwa process za kupata mashamba, maana tayari tulishapata mwaliko ya kwamba kuna mahali panagawiwa mashamba. Tukaja huku tunaelekezwa hadi tukapata ile kamati iliyokuwa inahusika na kugawa haya maeneo. Mashamba yetu tuliyapata kisheria na kihalali, na kuna hati ambazo zilikuwa zinatumika. Lakini leo hii zile hati zinakanushwa ya kwamba ni hati feki, lakini ukiangalia hati zile zina muhuri wa mtendaji. Kusema kweli, haya mambo ya mipaka sisi hatutaki kuingilia. Tunapata shida sana katika kupata zile huduma wakati tunahitaji kupata zile haki za kimsingi, kwa mfano kupitia kijiji ambacho kinatutambua. Inakuwa ni ngumu sana, maana kutoka hapa mahali tunapoishi mpaka Kitumbi ni zaidi ya kilomita 45. Na kutoka hapa kwenda kwa Msisi jamani, pengine ni kilomita 1 au 2. Na kwenda Mkalamo ni hivyo hivyo. Endapo kama una usafiri wa pikipiki kwenda Kitumbi uweke mafuta lita ngapi? 5. Na kwa Msisi ni lita 1 kwenda na kurudi. Sasa tunashindwa kuelewa hii sehemu inaitikia wapi? Alafu anatuambia kwamba mipaka yao ni mito isiyosogezeka. Juzi tumehoji kama nyinyi kusini na kaskazini mipaka yenu ni mito, je, magharibi? Maana mashariki tunajua ni pale mwisho wa chanzo pale mto Chanzo, si ndio? Maana mto Kwale na mto Msangazi vinakutana. Je, huku magharibi kuna mto gani? Magharibi kuna mto, maana Kitumbi wao wanadai ya kwamba wao wamezingirwa na mito. Unaona? Sasa ndugu zangu, tunaomba hizi sauti zetu zisikike na hiki kilio kitambulike. Kusema kweli, sisi ni mateka wa kisiasa. Kwanza hatuna hakika kama hili eneo, kama Mheshimiwa Magufuli anatambua, kama anatambua kweli hili eneo kuna Watanzania, tuna wakazi zaidi ya 1000 hapa sasa hivi. Ndugu zangu, pengine nisiwapoteze sana kwenda mbali. Kusema kweli, sisi ni Watanzania, lakini maisha tunayoishi ni afadhali ya yale maisha ya kwamba wanaoishi watu wa Iraki au Somalia. Bunduki kwetu kusikia ni kitu cha kawaida. Naomba niishie hapo ndugu zangu.